Siku chache zilizopita Shirika la masoko la Kariakoo liliupload baadhi ya majina ya wafanyabiashara karibu 891. Sasa kwa mamlaka pia nilionayo, namwelekeza mtendaji kuyaondoa majina hayo haraka katika mfumo, na baada ya hapo yatakuwa uploaded kwa pamoja baada ya taasisi kadhaa kujiridhisha zaidi kuhusiana na majina hayo. Kutokana na malalamiko ya wafanyabiashara hao wa zamani, imebainika kuwa malalamiko yao kwa asilimia kubwa yanajikita kwenye rushwa. Hili limenifanya nihoji maswali kadhaa kuhusu umadhubuti wa bodi, utendaji wa soko la Kariakoo, mkuu wa idara na umadhubuti wa wale wote wenye mamlaka ya kufanya decision. Ni kuhakikisha tunaendelea na uhakiki wa majina hayo, pia kwa kuwahusisha wale viongozi wachache wa wafanyabiashara wanaweza kuwa wanafahamu vizuri sana wafanyabiashara wenzao waliokuwa. Bado kuna malalamiko kuwa wafanyabiashara kadhaa wamepata fremu zaidi ya 5. Shirika la masoko la Kariakoo hamtaruhusiwa kufanya jambo lolote linalohusiana na maamuzi ya kuwafanyabiashara kuwapanga au vinginevyo bila kupeleka taarifa kwa ofisi ya mkuu wa mkoa.